Katika hali isiyo ya kawaida, kijana wa miaka 24 aliyekuwa amefariki mwaka 2013 na kuzikwa mkoani Simiyu ameonekana akiwa hai mkoani humo katika mji wa Masumbwe, mtaa wa Madukani, akiwa ndani ya nyumba ya mfanyabiashara ambaye ni ndugu yake, baada ya watoto wa mfanyabiashara huyo kufungua chumba na kumkuta kijana huyo. Taarifa yake Makunga Peter Makunga kutoka mkoani Geita inasomwa studio.
Kwa maelezo ya baba mzazi wa kijana huyo Manosa Benjamin Kisamo ambaye ni mkazi wa mkoani Katavi, anasema kuwa kijana wake awali hakuwa akiishi na ndugu yake ambaye walikuwa wakishirikiana katika biashara ya viatu kabla ya kuanza kujitegemea, na ndipo alipougua kwa takriban miezi mitatu na hatimaye kufariki. Baada ya kifo chake, mwili wake ulisafirishwa kutoka mkoani Geita kuelekea mkoani Simiyu kwa ajili ya mazishi ambayo kwa mujibu wa baba mzazi anasema yalifuata taratibu zote za mazishi. Inadaiwa kuwa siku ya tukio mfanyabiashara huyo na mkewe hawakuwepo nyumbani. Watoto wao walifungua katika moja ya chumba nyumbani hapo, na kijana huyo ndipo alipotoka nje na kusababisha taharuki katika mji wa Masumbwe, mtaa wa Madukani, ambapo lilivuta umati mkubwa wa watu ili kumwona. Baada ya wananchi kuona hali hiyo, ndipo alipotoa taarifa polisi katika kituo cha Masumbwe, na walifika eneo la tukio na kumchukua kijana huyo pamoja na mke wa mfanyabiashara huyo ambaye wakati huo alikuwa amesharejea nyumbani kwenda kituo cha polisi. Baba mzazi wa kijana huyo hapa anaeleza jinsi alivyopata taarifa za kijana wake kupatikana akiwa hai, hali akiwa ameshamzika miaka miwili iliyopita, huku akimsihi mfanyabiashara huyo ambaye ni ndugu yake arejee nyumbani ili wafanye jitihada za pamoja katika kumrejesha kijana huyo katika hali yake ya kawaida.
Nilipata taarifa kwamba kijana aliyefariki mwaka 2013 amepatikana Masumbwe, yuko kituo cha polisi. Nikabaki na alama ya kujiuliza, likoni ni kweli ama si kweli? Nilitoka kule Maji Moto bila Mlele mpaka hapa ile kuja kuonyeshwa, hebu mwangalie kama utamtambua. Nikamsemesha, akaniangalia kwa macho. Nikarudia sauti ya pili, hebu nyosha mikono. Mikono akainyosha, nikaiona. Kamwambia geuza upande wa kiganjani mikono, akageuza, nikaiona. Akavua viatu, nikaona ni yule yule mtoto wangu ambaye anaitwa Nyabongo Manosa Kichamo. Nilisikitika sana na kushangaa sana. Alikuwa kwa mfanyabiashara ambaye ni ndugu yetu. Kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya biashara pamoja, biashara ya kupeleka viatu mnadani kwenye magulio. Alipougua akarudi nyumbani kwamba ameugua. Alikuwa na hali ya kuonekana kama mtu ana malaria, na wataalamu walipima wakasema ana malaria, ana typhoid na kifua kikuu. Tarehe 7 mwezi wa 6 yule kijana alifariki dunia. Tukajumuika wananzengo, watu wa dini, wanandugu na jamii kwa ujumla na marafiki. Kesho yake tukamsafirisha Mwabuma wilayani Meatu mkoa wa Simiyu. Tukamzika kwenye makaburi ya ukoo na wanaukoo walithibitisha na sala zote zilitolewa za kidini. Ndipo nimekuja kusikia kwamba kijana amepatikana. Hali yake ana uwezo wa kuongea kidogo, ikiwa wachache anaongea vizuri. Yule mtu ambaye alikuwa amemhifadhi pale, tunaomba arudi kwa sababu amekimbia, ili tushirikiane naye kumbadilisha arudi kwenye hali yake ile ya kawaida, kwa sababu haya matatizo huwaga yanatokea hapa duniani. Sitasahau.
Nao ndugu wa kijana huyo wanathibitisha kifo cha ndugu yao.
Mimi naitwa John Haruni Kichamo. Alipougua ikabidi kumrudisha nyumbani kwa wazazi wake. Bahati mbaya 2013 akafariki. Tulisafirisha maiti tukapeleka Mwabuma Meatu, kazika tarehe 8 mwezi huo wa 6 2013.
Kijana huyo amekabidhiwa kwa baba yake mzazi akiwa hai.
Ama kweli dunia.